Timu ya Yanga siku ya jana ilifanikiwa kuandika historia mpya baada ya kuitandika Rivers United ya nchini Nigeria kwa jumla ya bao 2-0 katika mchezo wa mkondo wa kwanza hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Magoli ya Fiston Mayele akipokea pasi mujarabu kutoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto El Super Capitano. Baada ya mchezo ule kumalizika, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe amezungumzia mambo mbalimbali ikiwemo namna timu hiyo itakwenda kujipanga kwa ajili ya mchezo ujao utakaofanyika siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na mambo mengine mengi mno, akielezea umuhimu na ugumu wa kushinda ugenini huku akitupa bingo ama akitupa dongo kwa wanasimba. Ali Kamwe ameanza kwa kusema kwanza, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi ni master of tactics. Utakumbuka katika kikosi cha kwanza lineup ilivyotoka, aliingia na mfumo wa back 3, watu wakafikiri labda jamaa ameamua kwenda kujilinda mwanzo mwisho. Ali Kamwe anasema mfumo wa back 3 ambao Nabi aliingia nao ulikuwa ni wa kwa ajili kabisa kuhakikisha kwamba anawasoma wapinzani, huku mabeki wake wa pembeni nikimaanisha Juma Shabani pamoja na mwenzake Mkongo Joyce Lomalisa, kazi yao ni kupanda na kushuka na kuhakikisha kwamba wanaongeza nguvu katika nafasi ya ushambuliaji. Lakini baadaye aliwatoa na akaingiza mawinga typical ambao wameisaidia Young Africans kupata matokeo ya alama tatu muhimu kabla ya mchezo wa marudiano utakaofanyika hapa dimbani kwa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Ali Shabani Kamwe amesisitiza kwamba ukitaka kujua kushinda ugenini ni kugumu, subiri Jumamosi ya wiki ijayo. Hili ni kama jembe fulani hivi amelirusha kwenda kule kwa wenzao wa wekundu wa Msimbazi, ambao tutakumbuka kwamba siku ya juzi walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kutoka kwa mbele ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Lakini weekend ijayo watakutana pale nchini Morocco katika dimba la Stade Mohamed wa tano kutafuta alama tatu muhimu ama kuhakikisha kwamba wanapata sare ya aina yoyote ile, ili basi wahakikishe kwamba wanapata nafasi ya kwenda kufuzu katika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu takriban misimu mitano ambayo tumekaa hapa tumeshuhudia Simba ikiendelea kupambana kupambana kupambana, lakini mara nyingi wamekuwa wakiishia katika hatua hii ya robo fainali. Je, raundi hii watafika katika hatua ya nusu fainali? Young Africans kwa upande wao vipi? Mimi na wewe hatufahamu. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment ili wa kwanza basi kupata taarifa, tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali pindi tu tunapokusanyia na kukuwekea hapa.